Kwa mara nyingine tena, waziri mshirikishi katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi ameonekana kutoridhishwa na jinsi jamii inavyowapokea wagonjwa wa korona waliopata afueni na kukubali kwenda nyumbani. Kutokana na Daktari Mwangangi, kadri visa vya wagonjwa waliopata nafuu vinazidi kupanda, ndivyo visa vya jamii kuwatenga pia vinazidi kuongezeka.
And we need to appeal to you and to remind us all that the only way we can be able to beat this disease is if we avoid issues like stigmatization. Stigmatization will lead to fewer Kenyans accepting to be tested, and it will frustrate the efforts that we are putting on the ground to ensure that we flatten this curve.
Hii leo visa vya wagonjwa waliopata nafuu vikipanda hadi 129 kukiwa na wagonjwa wengine watano walioruhusiwa kwenda makwao, huku visa 11 vipya vikiripotiwa.
In the last 24 hours, we have tested a total of 508 samples from 14 counties. Out of this number, 10 tested positive for coronavirus, and of these, 9 are from Mombasa and 1 from Nairobi. This brings to total 384 total number of positive cases in the country. From the number tested, 284 samples were from Nairobi, while 89 were from Mombasa. All the 9 cases in Mombasa were picked from the community by our disease surveillance teams.
Kutokana na ripoti ya leo, visa vya korona kuenea katika jamii vinazidi kuongezeka, huku kaunti za Nairobi na Mombasa zikipigwa darubini kwa kina, hasa ikizingatiwa kwamba pamekuwa na visa vya ugonjwa huo katika maeneo ya vitongoji duni ambazo kwa kawaida huwa na idadi kubwa ya watu kutokana na hali yao ya chini ya kiuchumi.
And it is important that I emphasize at this point that indeed, from the data that we are synthesizing, we are noting that in the beginning of this scourge, we had most of the cases being imported cases, but right now, the tables have turned and most of our cases are coming from local transmission within our communities.
Licha ya idadi kubwa ya wagonjwa wanaougua homa hii ya korona kuwa katika kaunti za Nairobi na Mombasa, wito wa serikali kwa kaunti zingine ni kwamba huu sio wakati wa kulegeza kamba. Jimmy Mbogo, K24, saa 1.